Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa kwa mara nyingine sasa imebainika wazi kwamba huenda rais mstaafu Uhuru Kenyatta akamsaliti yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i. Taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda sasa Uhuru Kenyatta ameona kwamba itakuwa vigumu sana Matiang'i kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya, na ndio maana ameonekana kumuunga mkono Raila Amolo Odinga. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa uhusiano baina ya Matiang'i na Rigathi Gachagua umeshika moto, ambapo sasa Matiang'i na Rigathi Gachagua wameweza kuungana, watakuwa wanafanya kazi pamoja, lakini hilo jambo halimfurahishi Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta anamchukia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ndio maana huenda akaweza kumnyima Mheshimiwa Matiang'i tiketi ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, na ambapo hiyo jana tuliweza kushuhudia Uhuru Kenyatta aliweza kufanya mkutano na viongozi wa chama Jubilee na wakaweka wazi kwamba hawawezi kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Matiang'i pale. Hata hivyo, taarifa zimekuwa zikienea ama kulingana na yule ambaye ni Jeremiah Kioni anasema kwamba bado wao wanamuunga mkono Mheshimiwa Fred Matiang'i pale, lakini Wakenya wameendelea kuchanganyikiwa. Je, Uhuru anaunga mkono Raila Amolo Odinga ama anamuunga mkono Fred Matiang'i? Na je, mtazamaji unafikiria kwamba Matiang'i anafaa kuweza kutumia chama cha Jubilee kuweza kuwania kiti cha urais ama anafaa kuweza kuzindua chama chake iwapo anataka kumuondoa Ruto mamlakani mwaka 2027? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze